Fedha za maendeleo peke yake ambazo zilikuja kwenye mkoa wetu wa Geita ni zaidi ya trilioni 1 bilioni 442 milioni 899 laki 3 na 40 elfu.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amewaambia waandishi wa habari katika ukumbi wa habari Maelezo jijini Dodoma kuwa mafanikio ya serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 4 ya uongozi wake yamesababisha maendeleo makubwa katika mkoa huo ulioanzishwa miaka 12 iliyopita kulikosababisha ongezeko la watu lililochagizwa na fursa mbalimbali lililopelekea ongezeko la wavuvi pia.
Na katika sensa ya mwaka 2022 idadi ya watu katika mkoa wetu wa Geita ulikuwa na idadi ya 2,977,608, na ukiweka kwenye ranking ya mikoa sisi tunakuwa namba 7. Utakumbuka mwaka 2012 tulikuwa na sensa, Geita ilikuwa na watu 1,700,000. Kwa hiyo kati ya miaka 10 Geita imeweza kuongeza watu zaidi ya 1,200,000. Watu waweza kujiuliza ni base rate au ni nini? Hii ni kwa sababu Geita ina fursa kubwa na fursa nyingi, na kwa kweli uhamiaji wa wananchi kutoka mikoa mingine kuja Geita ni mkubwa sana. Ukiangalia nilivyokuwa na save kule Tanga, population ya mwaka 2012 ilikuwa kama 2,043,000. And then population ya mwaka 2022 iliongezeka mpaka milioni mbili karibia na laki saba. Kwa hiyo kama kuna ongezeko laki saba, sisi tuna ongezeko la 1,200,000. Kunaweza ukaona kwamba ongezeko la mkoa wa Geita ni kubwa kwa sababu ya hizo ambazo zimeeleza fursa zilizoko katika mkoa wetu wa Geita. Tuna zaidi ya tarafa 20, tuna kata 122, lakini vile vile tuna vijiji 486 na mitaa iko mitaa zaidi ya 65. Ni mkoa wa Geita una ziwa. Ukitoka Sengerema, pale Sengerema inapoishia tunaanza Geita, inakwenda mpaka Chato na kupakana wenzetu wa Muleba. Na hivyo wananchi wetu wanajishughulisha sana na swala zima la uvuvi katika ziwa Victoria. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mwaka juzi alifanya kazi, mwaka jana alifanya kazi kubwa ya kugawa boti pamoja na vitendea kazi kwenye sekta ya uvuvi. Na hivyo kutuwezesha sasa kuongezeka kwa wavuvi. Mwaka 2021 Geita ilikuwa na wavuvi 7540, na leo tunavyozungumza 2025 wavuvi wameongezeka kutoka 7500 tumefikia mpaka 10,091. Hii ni sawa sana ongezeko la asilimia 25 ya wavuvi ambao wameongezeka katika eneo hilo. Vitendea kazi kama nilivyosema, zikiwemo nyavu, zikiwemo boti na vitendea kazi vingine. Mwaka 2021 tulikuwa na vitendea kazi 997. Leo mwaka 2025 tuna vitendea kazi 2500. Hii ni ongezeko la zaidi ya asilimia karibia mia moja na hamsini hivi. Kitu ambacho kwa kweli utekelezaji wake ni mkubwa sana.
Shigela akaigusia dira ya taifa na jinsi mkoa huo utakavyofikia malengo kupitia kilimo cha umwagiliaji.
Lakini vile vile sisi ni wakulima. Mwaka skimu za umwagiliaji. Skimu za umwagiliaji ni kazi ambayo imefanyika kwa kiwango kikubwa sana, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwekeza fedha nyingi, na tunashukuru Wizara ya Kilimo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Bashe. Jambo hili amelisimamia kwa kiwango kikubwa na kwa kweli matokeo tunayaona. Hatukuwahi kuwa na skimu ya umwagiliaji kwenye mkoa wetu wa Geita mwaka 2021. Leo tunavyozungumza skimu za umwagiliaji mbili zinatekelezwa, na maana yake zitakapokamilika tunaweza kulima na kuvuna mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo yale maelekezo ya dira ya 2050 ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na surplus ya kutosha na kuuza nje ya nchi tunaenda kuifikia katika mkoa wetu wa Geita.
Hapa akagusia pato la taifa jinsi lilivyopaa katika mkoa huo ndani ya miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndugu waandishi wa habari, katika mkoa wetu pato la taifa ni zaidi ya bilioni 205 milioni 446 na 493. Na ukiangalia kwenye mkoa wetu wa Geita, pato letu mwaka 2021 wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani lilikuwa ni bilioni 7 31 milioni 31 elfu pamoja na laki tano na hamsini. Na tumeweza kuongeza pato la taifa kutoka milioni 7 hadi kufikia bilioni 9 122 milioni laki sita na thelathini na saba.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.